Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I'm Reverend Joseph Kifero, mpenda Yesu. Mimi ni mchungaji wa kanisa la K.A.G, Kenya Assemblies of God pale Kanjai, na nimeokoka na mpenda Yesu kwa moyo wangu wote. Imekuwa furaha yangu, kimbilio na muweza wa yote. Na mpendwa, ningetaka leo hii tukaongee na wewe kidogo tu juu ya mfano Yesu alipeana when he spoke about the good neighbor. Na kapeana mfano huu akasema kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anasafiri akiwa njiani, kwa anateremka ndiye huyo toka Yerusalemu anaelekea Jericho, na akiwa safarini akakutana na wakora, na wale wakora maandiko inasema kwamba walimuumiza sana, walimchapa wakamuumiza zaidi, na katika hali ya kumchapa na kumuumiza wakamuacha kana kwamba ako karibu kufa. Kwani wakora ni wabaya namna gani? Yaani wanataka kuwa mtoto ya wenyewe. Lakini sikie, walipomchapa yule mwanadamu, yule mwanaume, wakamuacha karibu kufa. Maandiko inasema kwamba kitu ambacho ilitokea kutoka pale, kulipitia watu, the priest akapitia pale, the Levite akapitia pale, watu tofauti tofauti walipita. Kila mtu katika safari yake anapita, kila mtu katika safari yake anapita, na wakapita watu wengi pahali pale, lakini hakuna mtu ambaye alimsaidia ila tu Msamaria. Samaritans walionekana kama ni watu ambao wamekataliwa, si watu wa kukubalika. Lakini maandiko inasema huyo tu mgeni, huyo mtu ambaye si wa ku, huyo tu mtu ambaye anakaa hivyo tu, huyo ndiye alikuja akamchukua. Maandiko inasema akampeleka kwa hoteli, na kufika kwa hoteli, akalipia yeye chakula, kaambia mwenye hoteli chochote ambacho atatumia, kama atatumia zaidi ya hii pesa nimekuachia, nitakuja kulipa. The Good Samaritan. Sasa hili linatufunza namna gani hii sasa nayo? Mpenda Yesu. Nisikie. In the book of John chapter 10 and verse 10, unajua venye hiyo maandiko inasema wewe? John 10:10. The book of John 10:10 inasema hivi, na hivi usiwahi sahau, sawa?
Eh.
Nikikufunza kitu unashika.
Sawa.
John 10:10 inasema hivi, mwizi hakuji kwa sababu ya kitu kingine, anakuja auwe, aharibu.
Mhm. Eh.
John 10:10. Siko na Biblia pale?
Eh.
John 10:10. Hakuji koja hiyo tu. To kill, aye, niko kwa. To kill and to destroy. Na inamalizia na kusema hivi, huyo ni mwizi. Mwizi anakuja kuua na kuharibu na kunyang'anya. Lakini amalizia na kusema, lakini yeye Yesu Kristo mwana wa Mungu, I like this. Alikuja ili sisi nasi tukapate uzima na tukapate uzima tele.
Ama milele.
Tukaweze kuwa life and life in abundance. Sasa nisikie. Sasa
Eh.
huyu mtu ambaye alipigwa na mikora karibu akufe, hivyo ndivyo sisi shetani hutufanyia.
Ehe. Mm. Mm. Eh.
Shetani anatuua, anatupiga karibu atuue. Lakini the good Samaritan, the Jesus Christ, alikuja ili sisi tukapate uzima na tukapate uzima tele. Kwa hivyo mpendwa, kitu ambacho ningetaka nikakufahamisha siku ya leo, usikubali huyu mwizi, huyu mnyang'anyi, huyu shetani akuue, whereas Jesus Christ, hey, alikuja tukapate uzima na tukapate uzima tele. Sasa unasema sijui ulikasirishwa na nani, nasema sijui oh, Hiyo kanisa, sijui watu wameokoka, sijui. My friend, my friend, utaenda jehanamu peke yako ukisema sijui hapo watu, sijui watu. Wachana na watu. Wokovu ni wako. Yesu Kristo alikuja akafa msalabani, ukapate nini? Ukapate uzima na ukapate uzima tele.
Tele.
Lakini mwizi hukuja kufanya nini? Mwizi huwa anakuja kuua, kunyang'anya na kuharibu. Hiyo tumesema ni John 10:10.
10.
Sasa hiyo kweli? John 10:10 kwamba mwizi anakuja kuharibu, anakuja kuua. Lakini Yesu Kristo alikuja tukapate uzima na tukapata uzima tele. Kwa hivyo kama kuna kitu ya maana mpendwa, hii tunasema Yesu alikuja kutupa uzima na tukapata uzima tele. My friend, ona ya kwamba unaishi katika kupendeza yeye. Mwizi anakuja kunyang'anya, kuharibu, kuua. Lakini Yesu, hey, the good Samaritan alikuja tukapata uzima na tukapata uzima tele.
Tele.
So usikubali kazi ya mwizi ikaweza kukamilika katika maisha yako, ili hali Yesu alikuja tukapata uzima na uzima tele. So usikubalie kazi ya mwizi. The good Samaritan alikuja, the good Samaritan
Aya.
the good Samaritan alikuja, Jesus Christ.
Alikuja
Tumesikia kwamba, tumesikia aje? John 10:10.
kwamba
John 10:10.
tumesikia mwizi atakuja kuharibu, kunyang'anya na kufanya nini ingine?
Kuua. Lakini Yesu Kristo anakuja tukapata uzima, uzima na uzima tele.
Tele.
Kwa hivyo yule mtu ambaye alipigwa na mikora ambaye alipigwa na mikora karibu kufa, hakuna mtu alimsaidia.
Tele.
Lakini wakati Samaritan alipita pale, alifanya nini? Nini? Alimsaidia. Kwa hivyo mpendwa, kama kuna kitu ya maana ni kuona ya kwamba unafanya mambo ambayo inapendeza nani?
Mungu.
Mungu. Good. Sasa wewe umeokoka by the way. Ndio tunaweza ongea hivi na bado hujaokoka. Bado unataka huyu mwizi? Ai, usikubalie mwizi. Pokea Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Omba nami. Sema, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Nisamehe dhambi zangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Amen. I'm Reverend Joseph Kiberu, mpenda Yesu, mchungaji wa K.A.G pale Kanjai. Nakupenda na Mungu wetu anakupenda. Namba yangu ya simu 0721, hiyo ni Safaricom. 0721 170 585.
8 5
0721 170
5
585. Airtel 07, kama uko na Airtel 0738 554 679. 0738 554 679.
79.
Thank you. Bwana kubariki, ninakupenda. You are good. Amen.